Sasa ni wasaa wa yale yaliyojiri katika magazeti ya leo. Katika meza yangu hapo kunayo magazeti tayari. Naanza na Habari Leo Jumapili, gwiji la habari Tanzania. JPM anasema hakuna wa kutuzuia, ndivyo kichwa kinavyojinadi hapa kutekeleza mradi wa umeme Rufiji, asema utajengwa kwa fedha za Tanzania. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili, na habari picha inaonyesha Rais John Magufuli akabidhi tuzo ya ushindi wa kipengele cha mashindano ya maonyesho 41 ya biashara ya kimataifa Sabasaba 2017 kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Tigo Tanzania Simon Karikari Dar es Salaam jana. Kuja kwake ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage. Serikali haizuii wakulima kuuza mazao nje, ni katika ukurasa wa pili. Mwananchi Jumapili anasema JPM azuia ujenzi hoteli ya kifahari Sabasaba. Ulinzi wa Magufuli uwanjani si mchezo. Mvutano mkali wa bunge wadau sheria ya madini. Habari picha inaonyesha Rais Magufuli akiingia uwanja wa kimataifa maonyesho ya biashara maarufu kwa jina Sabasaba kufungua rasmi maonyesho hayo jana jijini Dar es Salaam. Gazeti Mtanzania nasema mahabusu chungu kwa vigogo 29, kunao idadi ya baadhi ya vigogo hawa wanaotajwa hapa. JPM atangaza maamuzi magumu, ni katika habari za ni katika Mtanzania fikra ya kinifu Jumapili ya leo. Mzalendo, msimamo mzito wa JPM asema bwawa la umeme kujengwa kwa gharama yoyote, wawekezaji wenye nia ya kusaidia wakaribishwa, ni habari katika ukurasa wa pili. Benki ya Dunia yaipa Tanzania mabilioni. Habari picha, Rais Dr. John Magufuli akabidhi tuzo ya mshindi wa jumla maonyesho 41 kimataifa ya biashara Dar es Salaam kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala baada ya kufungua maonyesho hayo uwanja wa maonyesho wa Mwalimu JK Nyerere barabara ya Kilwa jana. Katika magazeti yanayoandika michezo, Dimba Mo akabidhiwa mikoba Simba. Lakini katika gazeti la Sports Leo, kigogo Friends of Simba amrithi Aveva uraisi. Tunahitimisha kwa hivyo katika dondoo za magazeti. Baadaye tutakuja na awamu ya pili na rejesha usukani kwa Gabriel Zakaria.